Tumaini la kukuona na kukaribishwa nawe, ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki na kesha na kungojea. Tukesha tunakungoja wewe, kukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye. Kukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye. Tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye.
Story, we have a family in which there was father, mother, and two children. The first child was called Ruth and the second one was called Anna. The father was Eric and the mother Jerusha. So they were living in the village, and in the village, as we know that every day people must go to their farms and find out what is there. So one day, Eric and Jerusha were in the farm and they caught a big snake. They dug a hole in their bedroom and kept that snake there. So they told Hannah and Ruth that they should never go to the room, and because they sensed that maybe they can disobey, they were closing the door and locking it up. So one day they were in a hurry because they were late to their farm. They forgot to lock the door. Ruth and Hannah went to the room and saw the hole. Hannah said that we should enter in the hole and see what's there. Ruth said that Mom and Dad said that we should not enter in this room. We should get out. So they decided to enter. When they entered, they saw that there is something bouncing in the hole. They started playing with it. Now they were jumping up and down. So the snake was, it knew that when it reached at 12 noon exactly, there is going to be food, and when there is no food, the snake will die. So Jerusha and Eric were doing faster in the farm so that when it reaches 12 noon exactly, the snake will find food. They came at 11 and told Hannah and Ruth, "Let me throw a bucket so that you can get out." So Ruth obeyed and entered in the bucket. But Hannah said that this thing is so enjoyable. Let me play for a little time. He bounced and bounced and bounced. When it reached at 12 noon, the snake woke up. So it saw food and ate the food. So who can tell me what does the story mean? Children, what does the story mean? So since no one has raised up his or her hand, the story means that we should be obedient. In the book of Ephesians chapter 6, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise." Today it's Youth Sabbath, and we can see that the story said children, but you should not You should not see that you are youth so that you cannot obey your elder ones. It's not your parents alone, even you. Now when I'm here, don't see me as a child, see me as Mercy. And what I'm going to tell you today, it will help you in your life. So msikuwe wa, yani msione eti mko wakubwa, wengine wameolewa, wengine wameoa, wengine wako na watoto. So hata Mungu akikubariki na watoto 5000, wewe tu obey. Kama Ana hakuobey wazazi wake na mwishowe alikufa.
Wazazi tunawashukuru kwa mambo mazuri
Tena, lakini yeye hakukata tamaa, alitulipia deni la dhambi zetu, alibeba mzigo wa dhambi zetu, kwa mapigo yake sisi tumepona. Alipoanguka walimtwika mzigo tena, lakini yeye hakukata tamaa, alitulipia deni la dhambi zetu.
Giza nene lilitanda kote, katika njia ya kwenda Golgotha.
Mwana-kondoo wa Mungu kateseka mijeledi, alipigwa, taji ya miiba kichwani kavalishwa, ili mimi nawe tuwe huru.
Giza nene lilitanda kote, katika njia ya kwenda Golgotha.
Mwana-kondoo wa Mungu kateseka mijeledi, alipigwa, taji ya miiba kichwani kavalishwa, ili mimi nawe tuwe huru. Alibeba mzigo wa dhambi zetu, kwa mapigo yake sisi tumepona. Alipoanguka walimtwika mzigo tena, lakini yeye hakukata tamaa, alitulipia deni la dhambi zetu, alibeba mzigo wa dhambi zetu, kwa mapigo yake sisi tumepona. Alipoanguka walimtwika mzigo tena, lakini yeye hakukata tamaa, alitulipia deni la dhambi zetu. Msalabani Yesu alilia, ah, Baba yangu uwasamehe. Kwa maumivu makali kakubali kukinywea kikombe cha mateso. Alikufa ili tuishi, akatoa uhai wake tuokolewe. Msalabani Yesu alilia, ah, Baba yangu uwasamehe. Kwa maumivu makali kakubali kukinywea kikombe cha mateso. Alikufa ili tuishi, akatoa uhai wake tuokolewe. Alibeba mzigo wa dhambi zetu, kwa mapigo yake sisi tumepona. Alipoanguka walimtwika mzigo tena, lakini yeye hakukata tamaa, alitulipia deni la dhambi zetu. Oh, alibeba mzigo wa dhambi zetu, kwa mapigo yake sisi tumepona. Alipoanguka walimtwika mzigo tena, lakini yeye hakukata tamaa, alitulipia deni la dhambi zetu. Oh, alibeba mzigo wa dhambi zetu, kwa mapigo yake sisi tumepona. Alipoanguka walimtwika mzigo tena, lakini yeye hakukata tamaa, alitulipia.
Deni la dhambi zetu. Oh, alibeba mzigo wa dhambi zetu, kwa mapigo yake sisi tumepona. Alipoanguka walimtwika mzigo tena, lakini yeye hakukata tamaa, alitulipia deni la dhambi zetu.
And all the times. Wow, God is great. Nitasi hivi, nitawasalimu kwa hii njia. Nitasema majeshi, majeshi, na nikisema majeshi mtajibu kwa kunyanyuka juu kusema majeshi wa Bwana. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo wale ambao wameketi chini, wao si majeshi wa Bwana. Na wako vichwa ngumu ya kutosha, lakini Mungu ako na uwezo. Hata he will use you. Are we together? Majeshi, majeshi. Leo ni siku yangu na mimi ndio kusema. Na mimi ndio niko aje? Niko poa? Gen Z niko aje? Nakaa pilot, si ndio? Oh, thank you so much. Umeketi chini na sijasema mketi. Did I say people to sit down? Umejua instructions kufuata ni ngumu. Sasa kwa sababu hamkufuata maagizo, tutaamka hivyo. Nikisema majeshi majeshi, mtajibu majeshi ya Bwana na mbaki mkisimama. Tafadhali. Kwa hisani ya Bwana, anayeongelesha hapa si mimi, lakini saa hii niangalie kama, nione kama nani mtumishi wa Mungu. Majeshi majeshi. Kwa sababu sisi ni majeshi wa Bwana, nitaimba hivi na you will have to sing after me in a humble way. I'm just requesting, I'm not commanding. Rafiki, salimia mwenzako, mwambie anakupenda. Anayekupenda ni nani? Anayekupenda ni nani? Mwambie anakupenda. Twende, rafiki, salimia mwenzako, mwambie anakupenda. Kono. Si ndio hiyo umejua? Twende kazi. Rafiki, salimia mwenzako, inua mkono, tumsifu Yesu. Kuna wale ambao wamejua kuiba mtihani. Twende kazi. Umejua kuna wale ambao wakati ambapo mtihani unafanywa wanapata wameperform na kwa ujanja yao. Umejua hata mtihani pia huwezi iba ukiwa mjinga. Mtihani kama hujui kuiba bado utaanguka. Sasa twende kazi. Rafiki, salimia mwenzako, inua mkono, piga makofi, tabasamu na mwenzako, tumsifu Yesu. Kuna keti, asanteni, ketini. Kuna wale ambao tangia hajai smile, hata akiambiwa tabasamu na mwenzako ama tabasamu ndio hamjui katika Kiswahili. Kwa sasa nimebobea katika lugha ya Kiswahili. Tabasamu ni kusmile. Kuna yule ambaye anakuangalia ni kama anataka kugonga ngumi, unamwambia tabasamu na mwenzako, anakuangalia. Lakini kwa Mungu sisi wote tuko sawa, sivyo? Allow me to come before you. I would like to start by introducing myself. I'm Lizzie Lydia. Sasa simu nijui na ndio imekuwa wa kwanza, mara yako ya kwanza kuniona. Nimelanda asubuhi nikafika Chokaa Central SDA Church. I'm Lizzie Lydia Akinyi, and it is surprising but bado kuna dash. Bado kuna dash. Bado kuna dash. Yes, bado kuna dash. Na msinipe jina ingine, hiyo dash ina mwenyewe. Msinipe single and gifted. I'm not gifted in being single. I'm not gifted na nakataa. So hapo kuna dash, and we are being told, ukiangalia nyuma ya our t-shirt imeandikwa God is working. God is working on us. God is working. God is working on us. Si ndio? So si tunaamini hiyo dash, very soon it is going to be filled. Amen. During the camp meeting, I was not with you.
I got the invitation letter to go to two churches. That is, one is at the River Main SDA Church, and it was my first time to go there. I also went to Hillview, that is at Ruai, not Hillview, hii mtoto wa hii church. The Hillview at Ruai. And remember when I was being given the permission, I made a promise, isn't it? Si ndio? Kama hujasahau nilisema aje? Nilisema aje kama uko na fresh yani haujaisahau, nilikuwa nimeketi pale. What did I say? Kama mtasema sitasema what next. Nitabebana na ingine, nitakuja na mazuri. Sasa when the God's time reaches, he will make it happen. Si ndio? Yes. That is, and that the answers, umejua hadi ni deni. Kuna jibu, lakini hiyo sitasema hapa, hiyo unione in a special way. Kama uko na haja, kama uko na hamu na gamu ya kujua, you check on me. Sawa? Mbarikiwe. Leo kwa sababu ni siku ya Gen Z, leo ni siku ya wana youth ambaye ni Gen Z. Nikisema Gen Z sisemi Gen Z ya dunia, Gen Z wa jeshi wa Bwana, Gen Z wa majeshi wa Bwana. Nitachukua nafasi hii niweze kukaribisha all the youth. Msichoke leo, leo ni siku yenu na usisikie aibu kunyanyuka. Enjoy wakati ambapo bado uko youth. Usichoke. Kindly tusimame youth. Tusimame na mwe kindly wherever you are. Tusimame tu, msichoke. Leo ni siku yenu na hamtachoka, hamtaenda kama mmevunjika, tumesimama sana. Mungu awabariki. May Brother Elvis remain standing. Rogers, kindly remain standing and kindly greet us. Hatujambo.
Sabbath.
Happy Sabbath.
Nashukuru sana kazi kiongozi. Nimekuwa nanyi kwa muda tangu jinsi wananijua. Niko nyumbani kwa promoted kwa deacon, so was called kwa hiyo shule. Naomba muendelee kutuombea. Hiyo kazi ni ngumu. Ukiwa deacon, hey, difficult. Mungu awabariki sana.
To preach to you. Huwa ninasimama mbele ya watu ama umati wa watu na sijai kuwa mhubiri, na leo Mungu ameona ni vyema niweze kuwahubiria. Umejua unaposimama hapa si rahisi. It is very, very, it's something which is not easy for somebody to stand here to deliver the word of God. Na kwa wale ambao wanaketi huko nyuma, huwa naketi pale, my position is there. Wakati ambapo mahubiri huwa inahubiriwa. Wanapoketi hapa unaweza notice the mistakes, ucheke, fanye vitu fani fani, ukijua siku yako utafika. Kumbe ukiona mwenzako ananyolewa tia chako ma. Ukiona mwenzako ananyolewa tia chako ma. Sasa mimi nikikosea, ucheke, ucheke tu ukijua yako ufanye nini? Umejua hata it is my first time pia kukuwa na hii microphone. Naona wengine saa zingine nawachanganya. Hata ukisikia nimekohoa ikiwa on, usishangae, it is my first time. So our key text of today was read from the book of Isaiah chapter 60 verse 22. And may somebody read it. Mwingine aisome tafadhali. Isaiah chapter 60 verse 22.
Inasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
May somebody read it in English?
Nasema, the little one shall become a thousand, and the small one a strong nation. I, the Lord, will hasten it in its time.
I will start this way. There were three Jewish men By the name Shadrach, Meshach, and Abednego. These three men were trusting in the Lord. They were worshiping, they were humbling themselves in the Lord. And there was also a king by the name King Nebuchadnezzar, the king of Babylon. This king was against God. He made his golden statue, which was 90 feet tall. Urefu wake ilikuwa 90 feet and 9 feet wide. Upana wake ilikuwa 9 feet wide. So the king ordered everyone to bow down and worship his golden statue. Everyone bowed down and worshiped the king's golden statue, except the three Hebrew men. When the king realized that the three men were not worshiping his golden statue, he became very furious. He became very, yes, being furious means being angry, kukasirika. Alikasirika, alikula pilipili, yani kama yule ambaye amekula pilipili. Sijui kukasirika kwake tunaweza linganisha na kabila gani hapa? Ama kabila gani kwa dunia yote? Eh? Meru. Eh? Yaani kukasirika kwake inaweza linganishwa na kabila. Mwingine amesema Meru, mwingine amesema Kisii. Sasa that's how the king became very furious. Alikasirika kwa sababu gani? Alijiuliza kwa nini hawa wengine wamekubali kuabudu mchongo, Mungu mchongo, lakini mimi nimewaarifu ya kuwa waende wafanye nini? Waabudu my golden statue. This made the king to call and order the servants to come and throw Shadrach, Meshach, and Abednego in what? In a hot fire furnace. And he commanded, soldiers! The soldiers replied by saying, yes, my king. They marched forward and they grabbed the three men. They were thrown into the hot fire furnace. When they were thrown there, these people did not give up in life. They did not lose hope. They were trusting in the Lord. They were praying. They were praying for the Lord to help them, because prayers has got powers. Through prayers, God's presence was with them. Say amen. As the king was going back to check the three men in the hot fire furnace, the king saw four men instead of three men. Guess what? The fourth man was God. The fourth man was God, covering them from getting harmed. And the king saw the three men were walking around, singing, praising God, and they were celebrating their victory through working and serving the Lord. The song which they were singing, I don't know which, if we can be able to sing it right now. I can just tell you so that ukipata time you will sing. It was hymnal number 181. 181, which says, Does Jesus Cares? Does Jesus cares? Sauti naye sikupewa ya kuimba. Sasa hiyo kwa wakati wako utaimba. Wakristo wenzangu, nikiuliza hivi, in which hot fire furnace are you in right now? Umetupwa kwa moto aina gani? Unaogopa, unaanza kutetemeka eti utachomeka. The hot fire furnace, kwa shimo la moto ambayo umetupwa, jinsi Shadrach, Meshach and Abednego walitupwa, ni mashida ambazo tunapitia na changamoto ambazo tunapitia katika ulimwengu huu. Lakini tunaambiwa ya kuwa Jesus cares about you. Kila mtu tuseme Jesus cares about me. Jesus cares about me. And kindly let us also say this, God will work for me when I will work for him. God will work for me when I will work for him. Yes. As Shadrach, Meshach, and Abednego, as they were working and serving the Lord, the Lord worked on them. Si ni kweli? The Lord worked on them. The Lord worked on them. And the Lord protected them from all The challenges they were undergoing through. Wewe ni mara ngapi umehangaika? Machozi ya huzuni imekuwa ikitoka asubuhi, mchana, unalia, unaambia Mungu, ni mimi na wewe. Wakati kama huu nimefika mwisho. Kanisani ikifika, matoleo ndio hiyo. Si youth, si departments kaa yote. Sasa siwezi kuzikumbuka. No, nilisema ukiwa hapa unaweza changanyikiwa. Departments zote inakuhitaji wewe mtu mmoja. Tuseme hata umekuwa kiongozi. Kiongozi ni wewe unaangaliwa. Ni wewe ndio kila kitu. Lakini unaambiwa ya kuwa we should not lose hope. The way Shadrach and Meshach and Abednego did not lose hope. They knew that the Lord will protect them and Jesus is caring about them. Jesus is caring about the people who does not lose hope and they are serving the Lord. We are also being reminded that those people who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken, removed. And we are also being told in the verse of 2, chapter 2, verse 2, inasema ya kuwa like the mountains of Jerusalem, like the mountains surround Jerusalem, that the same way the Lord is surrounding his people with love and protection. Let us read from the book of Isaiah chapter, I mean Psalms chapter 125 verse 1 to 2. Mwingine anisomee tafadhali.
125 verse 1 and 2. The Lord, the strength of his people, those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be moved but abides forever. 2. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people from this time forth and forever. That's
We are being reminded that the Lord will surround us as the way the mountains are surrounding Jerusalem. The Lord will surround us as the way the mountains are surrounding the walls of Jerusalem. Have you ever asked yourself, why me? Have you ever asked yourself, why me? Have you undergone the challenges? Ukasema mimi sasa nimekata tamaa. Mimi sasa kama ni Mungu nimemwabudu na anibariki, mimi nimeamua naenda kuwa mtu wa dunia. And remember that these three men, as they were praying, remember the king, when he realized that the Lord has fought for the three men, the king went and kicked away his golden statue, and the king came back and started worshiping the Lord of Shadrach, Meshach and Abednego. Wapendwa, wangapi wamejikaza hata kwa changamoto ingawaje amepitia changamoto mbalimbali na akajikaza kutumikia Mungu na hadi mwishowe Mungu akambariki, ikafanya wengine warudi zizini mwa Mungu, waanze kuabudu Mungu akisema kwa kweli mimi kama Mungu alitendea Shadrach, Meshach and Abednego, nami pia atanitendea. Nikisema kwa kweli wanarika, the youth of Chokaa, nimejua tunapitia mengi, nilikuwa mmoja wao. Na ninasema ya kuwa tujikaze, let us trust in the Lord. Mungu atatupigania, tuweze kuleta wengine kutoka pale waseme huyu hata kama anapitia changamoto aina gani, bado amejitolea kutumikia Mungu, na mimi pia ninaacha mambo ya dunia, narudi katika zizini ya Mungu nimfanyie kazi na hata mimi anitendee mema, na Mungu jina lake linaendelea kupata sifa. In Christian lifestyle, we are being encouraged that we are supposed to accept all the challenges we are facing in this world. The challenges we are facing will help us to strengthen our faith and help us to come closer to the Lord. Amen? We are also being told that God sometimes accepting the challenges we are facing to help others to come and dwell in the house of the Lord. God is using you. Kama wewe hutaki akutumie, ni nani Mungu atatumia akupe majaribu yote uweze kushinda, ulete wale wengine? How will you go and transform others? How will you show people that the Lord has fought for you? Mungu ako na uwezo wa kututendea makuu. Hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda nani? Mungu. Hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda nani? Mungu. Tujikaze kwa maombi wapendwa. Mimi sijui ni nini umepitia, ni nini umeombea.
Na hujaijibiwa. Lakini tunaambiwa mwishowe Mungu atatenda na jina lake litapata sifa. Amen. I'm going to summarize and call all the youth to come and sing the song of hymnal number 155. 155. Youth, kindly hurry up, be on toes. Tuimbe hymnal 155.
There shall be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops on us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Showers of blessing, showers of blessings we need. Mercy drops on us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops on us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh, that today they might fall. Now as to God we're pressing, now as on Jesus we call. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops round